Karibu mtazamaji. Magavana Moses Lenolkulal wa Samburu na mwenzake Ferdinand Waititu wa Kiambu hawataruhusiwa kukanyaga ofisi zao baada ya mahakama ya rufaa kukubaliana na uamuzi wa Jaji Mumbi Ngugi ambao uliwazuia kuingia ofisini hadi kesi zao za ufisadi zisikizwe na kuamuliwa.
Uamuzi wa Mahakama Kuu uliotolewa na Jaji Mumbi Ngugi uliwataka magavana walioshtakiwa kwa madai ya ufisadi kutoendesha shughuli za serikali ya kaunti na badala yake kuwaachia manaibu wao jukumu hilo hadi kesi itakapoamuliwa. Gavana Ferdinand Waititu wa Kiambu na Moses Lenolkulal wa Samburu waliwasili mahakamani Ijumaa wakiwa na matumaini ya kurejeshwa ofisini na mahakama ya rufaa. Walikuwa wamekata rufaa dhidi ya uamuzi wa Jaji Mumbi Ngugi. Wawili hao waliketi sako kwa bako wakifuatilia kwa karibu uamuzi wa mahakama ya rufaa uliosomwa na Jaji Jamila Mohamed. Lakini pindi alivyoendelea kusoma uamuzi huo, ilibainika kuwa kitumbua chao kilikuwa kimeingia mchanga.
We are satisfied that the learned judge did not declare section 62(6) to be unconstitutional. So was the learned judge wrong to decline to apply section 62(6) to the circumstances of this case? Again, our reading of the ruling does not lead us to such summation.
Kwenye kesi ya Samburu, Jaji Jamila Mohamed alisema kwamba mahakama kuu haikupotoka kikatiba, kwani uamuzi huo haukumng'atua mamlakani Gavana Lenolkulal. Mwezi Aprili mwaka jana, Gavana Lenolkulal alishtakiwa kwa madai ya kufuja shilingi milioni 84 fedha za umma. Naye Ferdinand Waititu alikamatwa na kushtakiwa na tume ya kupambana na ufisadi mwezi Julai kwa tuhuma za kutoa zabuni kinyume na sheria za thamani ya shilingi milioni 588. Ni uamuzi ambao umeshabikiwa na mkurugenzi wa mashtaka Nurdin Haji, huku baraza la magavana likihofia kwamba ni kuhujumu ugatuzi.
Kama gavana ameiba, si lazima atoke ofisini?
We will seek the interpretation of the Attorney General and, if possible, the Supreme Court.
Waititu alishtakiwa pamoja na mkewe Susan Ndung'u na wengine. Na kutia msumari moto kwenye kidonda, wawakilishi wodi katika kaunti ya Kiambu walipitisha hoja ya kumwondoa Waititu kama gavana wa Kiambu. Gavana Ferdinand Waititu amesalia kuelekea katika mahakama ya upeo kutafuta haki. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, Nairobi.